Tumekutana na visa vya watu kutaka kuchoma chanjo kwa sababu ya matukio. Kwa mfano hapo mwanzo walikataa chanjo, lakini baada ya kuumwa wakaja kwa ajili ya kutaka kupata chanjo. Kwa kawaida chanjo haitolewi kwa mgonjwa hadi apone na akae miezi 3 ndipo aruhusiwe kupata chanjo. Hivyo tusaidiane kuelimisha jamii kutafuta chanjo wakiwa na afya njema, kwani chanjo sio tiba, ni kinga.
Sisi kama viongozi wa dini tulipambana kuweza kuelimisha watu, kwa sababu hakuna sehemu yoyote katika maandiko ya dini ambayo yalikuwa yanakataza uchanjwaji. Kwa asilimia 90 tunaungana na serikali pamoja na watu wote wa afya kuweza kuitengeneza Tanzania iliyo salama, na Tanzania salama inaendana na mambo ya kuchanja. Tukichanja tutakuwa tuna afya bora na kulijenga taifa letu kwa ujumla.
Tetesi ambazo zilikuwepo kabla yake ni kwamba chanjo iliyokuwa inatolewa inanyima uwezo wa kuendelea kuzaa au uwezo wa mwanaume kuweza kuwa na mahusiano na mwanamke. Na wakati mwingine wanasema ukichanjwa tu unaondoka, wala hutachukua muda. Sisi tulithubutu tukasema basi kazi ya kiongozi ni kuonyesha njia. Kwa hivyo tukaamua kushiriki katika zoezi hilo, akiwepo mkuu wa mkoa.
Nawasihi wa wenzangu wote wakapate chanjo ya korona kwa sababu inatusaidia kuimarisha afya zetu, na tusitafute kupata ushauri kwa sababu wako washauri wengine ni wataabishaji. Afya ni ya kwako mwenyewe, kwa hiyo tunahitaji uilinde afya yako wewe peke yako bila kupata ushauri kwa watu wengine.